Uchumi wa taifa unaathirika pakubwa. Je, kule eneo la Mombasa magari yako vipi? Je, ni tuktuk peke yake zinafanya kazi ama ni pikipiki? Na je, yale mabasi ambayo huwa tunayaona kutoka Mombasa kuja jijini Nairobi na kuelekea maeneo ya Nyanza na Magharibi, Chanji, yapo ama pia nao yako kwenye mgomo?
Naam, shukrani Heri. Bila shaka tuko katikati mwa jiji la Mombasa. Leo tuko katika maeneo ya Posta. Nyuma yangu tu ni barabara hii inaelekea na kutoka katika kivuko cha feri na vile vile katika bandari ya Mombasa. Na kile ambacho tumeweza kuona ni kuwa mwendo wa saa 1 asubuhi kulikuweko magari machache sana, ila mida ya sasa matatu imeongezeka tofauti na iliyokuwa hiyo jana, ambapo matatu ilikuwa nadra sana kama kaburi la Banyanyi, na ilikuwa inaonekana tu ni tuktuk ambayo ilikuweko kwa wingi na bodaboda. Hiyo jana pia tulikuwa katika maeneo ya Mwembe Tayari katika barabara kuu ya Kenyatta, na tulichobainisha jana na hata leo asubuhi ni kuwa yale mabasi ya masafa marefu ya kuelekea jijini Nairobi na vile vile magharibi mwa Kenya mengi hayakuweko, kwa kuwa upande wa Makueni, Machakos na Nairobi barabara ilikuwa haipitiki. Leo tumefahamishwa kuwa wengi bado wanaangalia ikiwa hali itabadilika katika maeneo hayo ya jiji la Nairobi au hayatabadilika, na wengi wakisema kuwa wataweza kusafiri muda wa usiku. Kingine ambacho tumeweza kubaini ni kuwa japo magari haya yameanza kufanya kazi hii leo, nauli kidogo imeongezeka maradufu. Kwa mfano wale ambao wanatoka maeneo ya Bamburi na kwa kawaida wanalipa shilingi 100, hivi sasa wanalipa shilingi 150. Kidogo tu kuna mzee hapa, nataka jina lako alafu tuelezee umefikaje jijini Mombasa hii leo. Nitakushikia hii.
Kwa majina naitwa Edward Athumba. Kanti yangu ni Migori, lakini mkazi wa Mombasa, nafanya kazi Mombasa. Sasa kufika town leo watu wanatembea, magari zingine yakoma, lakini wameanza baadaye, sasa wanakuja kuja. Sasa naona wameanza kumove, lakini sasa naona hii mgomo hakuna haja watu wagome. Ile kitu watu wangefanya, tushurutishe wabunge waende parliament, waende wa amend ile hizi malevy, wakisha amend malevy wapeleke president, watoe hizi ma excess levy, hii mafuta itarudi chini, kwa sababu president hawezi act from nowhere mpaka wapelekewe kitu ya kusign ya kwamba imepitishwa kwa bunge, alafu wasign hiyo nini, bei itarudi chini, na bila shaka rais hawezi kataa kusign ikishapitishwa kwa bunge. Kwa hivyo hiyo ndio naomba, lakini sio maandamano ya barabara, mnakimbia hapa na pale, will not change anything. Yeah, ni hiyo tu, mi naona hiyo ndio itatusaidia. Wabunge waende kwa bunge, Wetangula aite special meeting, au wabunge wapitishe, alafu rais ataweka saini.
Naam.
Sasa sioni sababu watu wa blame serikali ati mafuta imeenda juu. Hii kitu ni global, is everywhere. Sasa ni hiyo tu ndio njia tunaweza saidika. Kwa hivyo asante sana.
Naam, shukrani sana kwa maoni yako. Maoni yake anasema kuwa ni wabunge ambao wanafaa kupitisha sheria. Kidogo nitazungumza na mzee mwingine, sogea tu hapa karibu. Tuelezee majina yako, nani, unatoka maeneo gani?
Majina yangu ni Abdulaziz Mohamed.
Naona umechoka sana, umetembea mguu ama?
Nimechoka sana, nimetoka Jomvu na mguu mpaka hapa. Lakini sasa nilikuwa nafikiria, nashukuru serikali ya Kenya kwa
Sababu kidogo tumeona matatu kidogo tofauti na jana, kuna matatu.
nashukuru serikali ya Kenya kidogo mnajaribu kukithiri matakwa ya wananchi vile yanavyotakana. Hatufai kutembea kwa miguu jamani, punguzeni mafuta. Twakuomba Rais wa Kenya upunguze mafuta, kwa sababu mimi hapa nilipo, angalia umri wangu mpaka nimechoka mpaka nimechoka. Tunaomba amani iwepo katika nchi.
Haya, sawa sawa, wacha niongee na mwenzako pia hapa.
Asante, asante sana.
Naam, shukrani. Sogea hapa karibu. Uko sawa kweli?
Tuko sawa.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Faisal Ahmad Muhammad Nasir. Okay, munashughulika na nini?
Umefikaje mjini mwanzo na shughuli hii ama mambo haya kupanda kwa bei ya mafuta imekuathiri vipi?
Mimi yani bei ya mafuta mimi sijui sukari yauzwa shingapi, sijui mkate wauzwa shingapi.
Haya.
Wale wanaomiliki wanajua bei za vitoweo nini, kwa sababu wanapata tabu wao.
Haya. Sawa.
Nashukuru sana kwa maoni yako na kutakia kila laheri. Kidogo naona kuna dalili ya matatu tofauti na ilivyokuwa jana. Naam, ni hisia tu kutoka kwa wakazi wa Mombasa Yeri kuhusiana na mgomo huu ambao umekuweko na umeshuhudiwa tangu hiyo jana. Lakini leo kidogo hali ni shwari, biashara nyingi zimefunguliwa, watu wanaendelea na biashara zao, na tutakuwa tukielezea tu watazamaji wetu yale yote ambayo yatakuwa yakijiri mchana kutwa. Kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji, huyo akiwa katika eneo la Posta ambapo ni moja ya vituo muhimu sana.